Ama kwa hakika sintaisahau Facebook. Tumeona Isabela amefika Zambia Ndola na amesha saini mkataba ambao ni iwe isiwe ni lazima aje kuutumikia. Mkataba gani huo na vipi ambavyo atautumikia? Usikose kusikiliza sehemu inayofuata, sehemu ya 6 ambayo tutaicheza hapo kesho. Ni mkataba ambao ni mgumu kuuelezea, lakini mengi mengi sana yamejitokeza kwenye historia hiyo ya Sintaisahau Facebook. Tunarudi sasa kwenye mapenzi mubashara. Isihaka?
Naam, nakusikia.
Haya, Isihaka, mke wa kwanza ambaye ndio huyu tunamzungumzia, ulioa mwaka gani?
Ndio. Nilioa 2014.
2014.
14.
Kwa jumla labda maisha yalikuwaje ya ndoa?
Ni story ndefu sana kaka.
Ndio hiyo sasa tunataka tuijue.
Na ndio kitu ambacho kwa kweli nimeshindwa kustahimili. Kwa kweli kila ninavyokaa nahisi dunia imeniinamia.
Imekuelemea.
Sijui nikimbilie wapi, yani sijui nielekee wapi. Ni mtihani sana kaka.
Pole. Labda tuanze na huu mtihani kuzungumza hapa, lakini kabla ningependa nijue kwa nini umeshawishika kunitafuta mimi na kuzungumzia juu ya swala hilo?
Nahisi tapata mawazo mengi ya wadau wengi. Kwa naamini kwenye mawazo mengi utapata kitu kimoja ambacho kitakachokupa faida na maana na uamuzi sahihi.
Ndio. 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 Mara yako ya kwanza kunisikiliza hewani ulivutiwa na nini?
Nifanya nifurahi. Yeah. Mambo mengi tu kwa sababu naamini ni kipindi ambacho kinachoelimisha na kuelekeza jinsi gani vya kuishi mwanadamu, hususan swala zima la kimapenzi.
Ndio. Na ya. Ndio. Kwenye mapenzi. Ya, asante sana. Haya, nilikuuliza hivyo kidogo ili nikulete katika mudi nzuri. Haya, tuanzie sasa na historia yetu labda ya mahusiano yako, kile ambacho kilisababisha huje leo hii na kuhitaji ushauri.
Ndiyo. Na nilioa 2014. Kwa bahati tukakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kwa bahati nikawa nafanya biashara, naenda kama Tanga kuchukua mzigo narudi. Nikawa naondoka, kumbe nikiondoka nyuma kwamba yule mwenzangu yeye ni kwamba kuwa anaingiza mwanaume ndani, na ni mwanaume ambaye mimi ni rafiki yangu kabisa
Karibu.
wa karibu, na tumetoka mbali sana mimi na yule rafiki, lakini ikawa anamfanya ni mpenzi wake. Yani kwa kweli nilikuwa naambiwa tu kwamba kuna kitu kinaendelea, lakini mimi nikawa siamini. Lakini hatima yake nikaja nikagundua kwa macho yangu.
Ilikuwaje hiyo siku labda?
Kwa kweli niliaga naondoka, lakini kwa bahati sikuwahi kuondoka. Kwa bahati nikarudi. Kurudi nikamkuta yule rafiki yangu yuko juu ya mwili wa mke wangu. Yuko juu ya mwili mke wangu.
Wa mke wako. Ilikuwa mida gani hiyo ambayo?
Ilikuwa ni mida ya saa 5 ya usiku. Ilikuwa ni siku ya kama leo, siku ya Jumatatu.
Baada ya kumkuta sasa uliamuaje?
Kwa kweli baada ya kumfumania kilichotendeka pale, yule mwanamke na yule mwanamme wakaweza mimi kunishambulia na kunipiga.
Wote wakakuchangia.
Wakanichangia. Kwa mimi nilichokifanya kile, nikamwambia yule mwanamke kwamba wewe nenda kwenu kwanza.
Sijakuacha. Sawa, tukakaa. Wiki ya pili yule mwanamke akaamua kwenda mahakamani. Akaamua kwenda mahakamani yule mwanamke. Baada ya kwenda mahakamani, akaenda akadai talaka.
Anataka aachwe.
Anataka aachwe.
Umemfumania yeye.
Nimemfumania yeye.
Umemwambia aende nyumbani akapumzike.
Aende nyumbani akapumzike.
Lakini yeye akaenda kwa kazi.
Akaenda kwa kazi kwamba anadai talaka aachwe. Kwamba simhudumii. Simpi kula. Wakati ni kitu ambacho kilichokuwa Sio kweli.
sio kweli.
Kwa bahati kule kwa kazi akapewa talaka.
Akapewa talaka au ukaitwa wewe kwanza?
Mimi sikuitwa.
Ukuitwa.
Kwa sababu mimi baada ya kumuona yeye mkaidi hataki kurudi nyumbani, nikaambia mimi naondoka kwanza. Ila nitakaporudi halafu yake wewe kwamba tutakuja kuyazungumza masuala ili yaishe. Lakini mimi wakati niko kule na niko mbali, hatima yake yeye ndo akaenda kule kwa kazi, akaenda akapewa karatasi ya talaka.
Kazi amemwachisha mtu bila kukutafuta.
Ndio. Mimi nikaweza kumuuliza kwa nini umefanya hivyo? Akaniambia wewe sio kazi yako. Wewe sio Sio kazi yako.
kazi yako. Ulimuuliza nani hapo?
Nilimuuliza yule mwanamke.
Kwamba kwa nini umekwenda kudai talaka?
Kwa nini umekwenda kudai talaka? Kifupi akaniambia wewe sio kazi yako. Kazi ameshatoa ndo ameshatoa. Nikamuuliza umempa nini hiyo kazi? Akaniambia usitaki kujua. Nilichompa kazi nakijua mimi mwenyewe, sikumpa pesa wala nini, ila nilichompa kazi nakijua mimi mwenyewe.
Haya, ama kwa hakika sintaisahau Facebook.